Ndugu wanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young African, leo napenda kuzungumzia machache ambayo si mageni sana kwa wanayanga, na sasa inabidi ifikie mahali tuyaone haya maswala ni ya kawaida, isipokuwa tutakuwa tunajaribu kuyachambua chambua ili watu waweze kujua nini maana ya upande wa pili wa wenzetu wanachohitaji kukifanya. Ni kwamba upande wa pili wanachotaka kukifanya ni kutaka kuhakikisha kabisa kwamba Watanzania wote wajue kwamba Yanga ni timu mbovu, bali timu yao wao ndio timu bora. Sasa ukitaka kujua kwamba nini ni wasiwasi wa Simba, Simba ana wasiwasi na pointi yake moja ambayo inaongoza ligi. Na baada ya kuona mechi tano ambazo Yanga amecheza na zote zina ufanisi mzuri na matokeo mazuri, wamerudi kwenye propaganda zao za kututoa kwenye michezo, kututia hofu wana Yanga ili tushindwe kutulia na kuendeleza haya ambayo sasa yanaonekana. Sasa kabla sijaendelea zaidi, kwanza msikilize huyo Bonge Nyanya kutoka Simba nini anaongea.
Jana ilikuwa ni Christmas, watani zako Young Africans wamecheza, lakini juzi mkesha mnyama Simba Sports aliunguruma. Tuanze wapi hapo?
Tuanzie kwenye bonanza afu tuje kwenye mechi ya ukweli.
Tuanze bwana kwenye mechi ya
Bonanza la ndugu zetu wa Utopolo.
Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji.
Juzi Utopolo. Yani unaweza ukasema Kiswahili fasaha, unaweza ukasema kwamba ilikuwa nyenzie na nyenzake. Si umenielewa? Yani hizi zilikutana timu mbili kwa sababu hapa kuna kiongozi mmoja mkubwa yuko kamati ya ushindi wa Yanga, alafu huyo huyo ndo mdhamini wa Dodoma Jiji. Blaza, mimi nilikuwa nategemea Dodoma Jiji wangeweza kufungwa hata goli 10. Nilikuwa nategemea hivyo. Wewe umewaona wale Dodoma Jiji?
Wao kufungwa 4 wewe.
Yaani 4 zile ni aibu, walipaswa wafungwe hata goli 10. Unajua sasa hivi kinachotokea kitu ambacho watu hawakijui.
Kwa nini wakati wana kocha mwenye uzoefu Mecky
Konda Yanga. Hivi wewe Mecky Maxime unamjua wewe akiamua kucheza mpira? Hivi wewe unaijua Kagera alivyotusumbua Max akiwepo? Max kwenye timu ambayo hana urafiki nayo, anakuwa mtu mwingine. Ndio maana nikwambia anacheza nyenzie na nyenzake. Yaani Dodoma Jiji wamefungwa goli 3, wana relax, wanatembea kabisa.
Kitu gani ambacho kinakufanya wewe uone nyenzi na nyenzake?
Yaani kwanza ukiangalia hata game ilivyo. Unajua nikwambie kitu kimoja, unajua watu, mimi naongeaga kila siku jamani. Yanga ni mbovu, ni mbovu. Ushai kuliona gari bovu hili linapita barabarani? Ndo Yanga. Lakini sasa hivi Yanga wanaiona kwamba Simba inakwenda kuchukua ubingwa. Wametengeneza utaratibu maalum wa kuanza hizi timu ya nyenzie na nyenzake, wawe wakiwakuta wanawapiga 4, wanawapiga 5. Ikitokea wamefungana kwenye pointi, magoli yawe mengi.
Nafikiri mmemsikia Bonge Nyanya anazungumzia kuhusu kocha wa Dodoma Mecky Maxime, kwamba kocha yuko pale kwa ajili ya kuibeba Yanga na kuilinda Yanga. Lakini ukitaka kujua hizo ni propaganda, tumuulize huyo Bonge Nyanya ambaye yeye anazungumza hayo maneno kama ana uhakika nayo. Mecky Maxime ana miaka mingapi katika kuifundisha Dodoma Jiji? Na lini Dodoma Jiji iliwahi kuifunga Yanga alafu sasa hivi inapoifunga ionekane ni maajabu na ionekane imepewa wachezaji wamecheza chini ya kiwango? Lini wachezaji wa Dodoma Jiji kwa Yanga walicheza kwenye kiwango na kisiwe kilichoonekana na sasa hivi kikaonekana kuna tofauti? Hizo ndio propaganda za hao jamaa. Msikilizeni vizuri sana huyo Bonge Nyanya, alafu mtajua nini malengo yao na wapi wanakoelekea.
Ushahidi gani unakosema kwamba wana
Ushahidi baba, si tunao timu, si tunajua. Dodoma wale tuliocheza nao wale wamelamba, wamekula. We baba we. Hivi unanielewa? Dodoma tumewafunga 1-0 kwa shida. Wamekutana na ndugu zao 4. Haya juzi wamecheza JKT.
JKT Tanzania?
Yule kipa wa JKT hajacheza mechi karibuni 13, kaitwa kwenye ile mechi.
Bonge Nyanya anasema waliifunga Dodoma Jiji kwa shida sana, goli 1-0. Lakini anashangaa Yanga wanapataje goli 4. Kwa hiyo ni kwamba kwa kauli yake hiyo ina maana Dodoma Jiji huwa wanawakazia Simba na sio Yanga. Sasa napenda kumweleza Bonge Nyanya kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi akakupa mwili mkubwa na akili pia. Hivyo vitu haviwezekani. Lazima kuna kimoja utakosa. Sasa Bonge Nyanya akakosa akili. Mimi nataka nimueleze wazi kwamba Simba, Dodoma Jiji, JKT, Coast Union na Mashujaa, hizi timu ndio level ya Simba. Yaani Simba na hizi timu level zao ziko sawa sawa. Na ndio maana zinapokutana hakuna anayepaki basi, kwa sababu kila mtu anajua anamudu mwenzie, hakuna kuheshimiana. Labda tumuulize Bonge Nyanya kama yeye anaona alimfunga Dodoma Jiji kwa tabu sana. Je, Mashujaa Kigoma alimfunga kwa raha? Mashujaa Kigoma alimfunga kwa raha? JKT hapa wamecheza Dar es Salaam alimfunga kwa raha? Mbona kote anashinda kwa tabu? Kwa sababu hataki kukubali kwamba levo ya Simba ndiyo levo sawa na hizo timu zinazompa shida. Na ili kudhibitisha kwamba levo ya Simba na hizo timu nilizozitaja kwamba ziko sawa, ndio maana Simba anazifunga hizo timu kwa ujanja ujanja wa nje ya uwanja. Lakini ndani ya uwanja Simba hawezi kumfunga JKT. Ndani ya uwanja Simba hawezi kumfunga Mashujaa. Ndani ya uwanja Simba hawezi kumfunga Dodoma Jiji. Level ziko sawa na hawa ni watu wa kufunga, Simba kufungwa au kutoka draw. Kwa hiyo Simba anawazidi hawa, ukubwa wake ni ujanja wa nje.
Maanake tunaona gari la Young Africans wananchi limewaka hapa chini ya Ramovic, wameshinda mchezo wa 4 mfululizo ligi kuu.
Limewaka wapi wewe? Nisikiliza nimekwambia. Nisikilize nikwambie. Huo ndio utoto ambao siupendi. Gari halijawaka. Gari bovu linaweza likatembea barabarani na trafiki asilione likapita barabarani.
Kwa hiyo traffic hajaliona.
Asipoliona trafiki manake gari limepita, utasema zima. Yanga kinachofanyika sasa hivi, kocha ni mpya. Alikuwa hali Christmas. Kocha huyu tunazungumza alikuwa anakula mwewe anarudi kwao. Wanapambana kumlinda kocha asiondoke.
Bonge Nyanya anasema Yanga wanajitahidi sana kumlinda kocha ili asiondoke, lakini alikuwa aondoke Christmas na anaahidi kocha wa Yanga ataondoka. Sasa wana Yanga nataka muwe makini sana katika kumsikiliza huyo Bonge Nyanya. Hayo anayoyaongea usifikiri ni utani, yaani hao ndio wanaoifanyia ubaya Yanga. Sasa tumpe takwimu tu za haraka haraka ili aone kama huyo kocha kweli ana uwezo wa kuondoka au bado ataendelea kuwepo Yanga. Gamondi amesimamia mechi za Yanga kwenye ligi mechi 10 na Yanga imefunga magoli 14. Ramovic amesimamia mechi 5 tu za ligi na amepata magoli 18. Sasa tumuulize Bonge Nyanya, nani kocha katika hapo? Nani kaibadilisha Yanga katika muda mfupi katika hapo? Kwa hiyo hicho ambacho Bonge Nyanya anachokisema cha kutaka kuonyesha kwamba yeye ana uhakika kabisa kwamba Yanga ni timu mbovu, hizo ni propaganda za kuficha maovu ya ubovu wa timu yao.
Achia.
Unacheza na nani blaza? We pila lipi unacheza na nani? Unacheza na nani? Gusa achia, unacheza na nani? Nyenzie na nyenzake ndo gusa achia.
Kwa hiyo gusa achia, unataka uzione kwa TP Mazembe.
Cheza we, unasema klabu kubwa, funga vilabu vikubwa tukujue. Sio unaleta propaganda. Sio propaganda. Yaani Yanga anakufa mechi na Mazembe, Simba anakwenda kumfunga tena sasa hivi.
Bonge Nyanya anajaribu kusema mpira gusa achia, Yanga anacheza na nani? Kwa maana hizi gusa achia zote Yanga anacheza na maana na timu ndogo, ndio kwa Kiswahili chake alichotaka kukisema. Sasa mimi nataka nirudi huko huko ambako yeye anasema Yanga gusa achia anacheza na nani? Yeye Simba anacheza na nani? Simba Amecheza na timu hizi hizi ambazo Yanga imecheza nazo. Na ukiangalia matokeo utakuta kuna matokeo tofauti sana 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 baina ya Yanga na hizi timu alizocheza nazo na Simba na hizi timu ambazo zinacheza na Yanga. Zote ziko kwenye ligi. Sasa anaposema gusa achia mpaka uwafunge wakubwa wenzao, atuambie yeye kwenye ligi hii kwanza mkubwa ni nani? Maana kama yeye ndio mkubwa katika mpira wetu huu wa Tanzania, si tumeshamfunga mara 4 mfululizo. Kwa hiyo kama yeye Simba sasa anajitoa kwamba na yeye si mkubwa kwa Yanga, anaitaka Yanga iwafunge wakubwa, basi kwanza aweke hili swala hadharani kwamba Simba si mkubwa kwa Yanga, akubali tu. Akubali tu, hakuna kulazimishana hapa, mfumo ndo unaamua.
Sumu. Katia sumu Simba. Sema pale sasa hivi tayari kuna shida fulani nyingine imeingia, wewe uijui.
Shida gani?
Hapo ndo nataka nikuambie za kwamba Dube wamemuombea. Kawaida ya maombi
Wamempeleka kwenye maombi. Maombi yamejibu.
wameweka hivyo. Kawaida ya maombi, ukikitoa kitu hasa kinachohusiana na mapepo, lazima ukielekeze kiende sehemu gani. Sasa hawa jamaa kwa roho mbaya waliokuwa nayo wametoa vitu kwa Dube wameleta kwetu. Yaani wametoa mapepo kwa Dube.
Dube si mchungaji lakini ndo kamuombea.
Mchungaji, una hakika yule sio Yanga? Yule binadamu shekhe.
Si kamuombea Ateba.
Mchungaji, una hakika hawezi kuwa Simba?
Anaweza akawa Simba au Yanga.
Mapepo ukiyatoa lazima uwekeze. Majini anatangatanga huko mtaani, lazima uyaelekeze aende baharini.
Yeye kaelekeza wapi?
Mchungaji hajasema, ila mimi kwenye ulimwengu wa roho nimeona mapepo ya Dube kaletewa Mutale, kawekewa Joshua Mutale.
Do. Joshua.
Wewe muone hata akikaa sasa hivi kidogo ameanza ana vibrate hivi. Makosa anayofanya Dube tena anafanya Joshua kwetu. Alafu akifungwa hata na nini? Yani Mutale anafanya hivi. Viongozi wa Simba wanaweza kaona jambo la kawaida.
Kwa kachukua zile Dube alivyokuwa anashangaa hivi uwanjani. Kachukua Mutale.
Kwanza Mutale anaweza kakaa nje hivi kabla hajafanyiwa sabu, unasema huyu nikimuingiza kuna goli 8 blaza. Anachokifanya Mungu tu, Mungu tu kwa sababu ni mchezaji wetu. Wamechukua mapepo wamemwekea Mutale. Wamechukua mapepo wamemwekea Debora Fernande. Lengo lao unalijua?
Hapana.
Wamechukua mapepo wamemwekea Mukwala. Lengo lao unalijua?
Hapana.
Simba mbovu kesho wawachukue. Yanga jeuri ya kumtoa mchezaji nje kumsajili hawana.
Tulisema ukikaa kimya ni jibu sahihi kwa mjinga. Bonge Nyanya anadai kuwa madudu aliyokuwa nayo Dube yameondolewa na yamerudishwa, yameelekezwa kwenye timu yao ya Simba. Sasa kabla sijaendelea, nafikiri nyinyi wenyewe mmemsikia, nataka tu nimuulize swali Bonge Nyanya. Mbona hajaweka wazi madudu hayo kwa Dube yaliyowekwa na nani? Anachozungumzia madudu hayo ya Dube yamerudishwa Simba na yako kwa Ateba, sijui yako kwa nani, sijui yako kwa nani. Atuweke wazi walioyaweka hayo madudu kwa Dube ni nani? Sasa labda pengine Bonge Nyanya huwa hajui. Unaweza ukamfungia mbwa lakini sio wako. Siku ukimfungulia tu yule mbwa atatoka mbio kwenda nyumbani kwake. Kwa hiyo mimi nataka tu kumweka wazi Bonge Nyanya kwamba hayo kama ni kweli anayosema yeye, basi jamaa wamerudi nyumbani kwao kule kule walikotoka, wakatumwa, wameshindwa kazi, wamerudi huko. Kwa hiyo Bonge Nyanya asitake kuwahadaa watu kwamba yeye ana uhakika madudu yale ya Dube. Atueleze kwanza madudu hayo ya Dube yametoka wapi?
Wanasubiri Simba waloge wachezaji ndio wachukue wale wachukue. Kaa nawe Saya Dede, na wewe nimekwambia uwe na kifua, uwe mtu mzima, uwe na kifua, uwe na
Baba. Sasa kipi kifanyike? Maana tayari ndo kama umeshasema mapepo
Waniletee vijana. Waniletee Mukwala. Waniletee Debora Fernande. Waniletee na huyu alomzigo aliyomwekea matatizo mengi, Joshua Mutale.
Udo.
Nihangaike nao wawe sawa. Nje ya hivyo tutashuhudia vitu vya ajabu sana kutokea.
Kwa hiyo Joshua akikuletea anaweza kurudi.
Mimi si kwamba nitacharuka nitayarudisha yale, timu nzima ya Yanga ile itatepeta.
Mimi nafikiri wanayanga niishie hapa kwa leo. Jaribu kuwaomba jambo moja wanayanga wenzangu, tuendeleze mshikamano, tuendeleze nguvu tulizokuwa tumeziandaa mpaka kufika hapa katika kuitoa timu kwenye hali mbaya iliyokuwepo, kwa kushirikiana na uongozi na wanayanga wote tumeweza kugomboa timu yetu na sasa matunda yanaonekana. Na haya tuliyasema wazi kwamba Yanga itakaporudi kwenye mfumo wake kelele zitarudi tena. Wakati Yanga tunafungwa, walitegemea kwamba matokeo yale yataendelea mpaka kwenye hizi mechi tano za mwisho. Na lengo lao lilikuwa ni nini? Lengo lao lilikuwa kwenye hizi mechi tano za mwisho Yanga kumaliza mzunguko wa kwanza, angalau tupoteze mechi mbili ama tatu, wawe wana uwezo wa kuongoza ligi kwa pointi 7. Lakini kwa pointi hii moja, jamani wanayanga, Simba halali. Sisi tunalala, lakini Simba halali. Kwa sababu kila akichungulia, akigeuza nyuma dirishani, anaona kuna mtu anamwangalia tu. Sasa huku kumwangalia Yanga na kumwangalia Simba kupitia dirishani kumemtia mashaka, na kiwewe hicho kimeanza. Kila mwana Simba anazungumza lake. Hivi niwaulize wanayanga wenzangu, nani mwana Yanga amesimama akasema Simba kwenye kombe la shirikisho mechi inayofuata hatoboi na atafungwa? Nani? Hakuna. Kwa nini Bonge Nyanya anasema Yanga hatoweza kutoboa na hatomfunga Mazembe? Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna vitu wanavifanya dhidi ya timu yetu. Sasa ombi langu kwa wanayanga, tusimame naye kidete. Kama tuna uwezo, yani tusimame naye kidete na kumuonesha uwezo, tutamuongeza unene zaidi ya huo alionao na mpaka ashindwe kutembea. Hatutakubali mtu yoyote aichezee mechi yetu na Mazembe. Hilo ndo tunalitoa kabisa, Bonge Nyanya asikie. Tutamuongezea unene na atashindwa kutembea. Asanteni sana wanayanga wenzangu. Leo nimeamua nichambue kidogo upumbavu wa Bonge Nyanya kutoka Simba Sports Club. Asante.